Hii ni UN News Kiswahili. Hujambo mtazamaji na karibu katika jarida letu kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Josphmsami. Miongoni mwa wale ambao tutakuletea leo ni pamoja na Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres anazungumza na waandishi wa habari kunadi yale atakayoyapa kipaumbele katika mwaka huu wa 2018. Masuala ya wahamiaji, kupambana na ugaidi, amani pamoja na maendeleo yatamulikwa katika mkutano huo. Lakini tutamulika pia madhila kwa watoto sehemu mbalimbali duniani, ikiwemo huko wakazi wa watoto walioko katika watoto wa Rohingya ambao wameishi katika kambi ambazo si rasmi na zina msongamano mkubwa. Hayo na mengine mengi, ungana nami. Tuanze na madhila kwa watoto ambapo shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limeonya kwamba watoto ambao wanaishi katika kambi zenye msongamano mkubwa, hawa ni wakimbizi wa Rohingya huko Bangladesh, afya zao ziko hatarini. Selina Chorobon na taarifa kamili.
Onyo hilo la UNICEF limekuja wakati msimu wa vimbunga na mvua za monsoon ukijongea nchini Bangladesh, likisema kwamba hali ya kibinadamu ambayo tayari ni mbaya kwa watoto zaidi ya 520,000 sasa huenda ikawa zahma kubwa. Maelfu ya watoto wanakabiliwa na hatari ya magonjwa, mafuriko, maporomoko ya udongo na pia watoto kutawanywa zaidi. Kwa mujibu wa Edward Beigbeder, mwakilishi wa UNICEF Bangladesh, maji yasiyo salama, upungufu wa vifaa vya usafi na mazingira machafu vinaweza kusababisha mlipuko wa kipindupindu na homa ya ini aina ya A, magonjwa ambayo hukatili haraka maisha ya kina mama wajawazito na watoto. Christophe Boulierac ni msemaji wa UNICEF.
Tropical cyclone generally strike Bangladesh in two seasons, March, July and September.
Vimbunga vya msimu wa monsoon hupiga Bangladesh katika misimu miwili, Machi, Julai na Septemba.
March is very soon. So what is already very soon.
Na Machi imekaribia, kwa hiyo kile ambacho tayari ni hali mbaya ya kibinadamu kwa watoto 520,000 chaweza kuwa janga katika majuma machache yajayo.
What is already a dire humanitarian situation for 520,000 children can become a catastrophe with cyclone and monsoon in a few weeks.
Ameongeza kuwa msimu huo wa monsoon pia utaweka hatarini makazi ya wakimbizi, mfumo mzima wa maji, vyoo na miundombinu mingine ambayo inasaidia wakimbizi wa Rohingya zaidi ya 650,000 walioingia Bangladesh tangu Agosti mwaka 2017.
Tukisalia na masuala ya watoto, mtazamaji, UNICEF imesema ya kwamba watoto milioni 3 katikati ya vita huko Yemen tangu kuanza kwa machafuko mwaka 2015 wamezaliwa. Siraji Kalyango anatufahamisha zaidi.
Ripoti hiyo iitwayo Kuzaliwa Vitani inafafanua jinsi gani watoto nchini Yemen wameachwa na makovu ya miaka ya machafuko, kutawanywa, maradhi, umasikini, utapiamlo na ukosefu wa huduma za msingi kama vile maji, afya na elimu. Kwa mujibu wa mwakilishi wa UNICEF nchini Yemen, Meritxell Relaño, kizazi chote cha watoto nchini Yemen kinakuwa kwa kutojua lolote isipokuwa vita na machafuko. Watoto hao wanakabiliwa na athari kubwa za vita ambavyo hawajui chanzo chake, huku utapiamlo na maradhi vikiongezeka kutokana na kusambaratika kwa mfumo wa afya. Bi Relaño ameongeza.
25,000 children die at birth every year or in the first month of life because most of them are born out of the hospital or without skilled birth attendants.
Watoto 25,000 wanafariki dunia wakati wa kuzaliwa kila mwaka au mwezi wa kwanza wa maisha yao, kwa sababu wengi wao huzaliwa nje ya hospitali bila kuwepo kwa wakunga wenye ujuzi, na hivyo kuwaweka katika hatari kubwa ya kuambukizwa maradhi na vifo.
They are at a higher risk infections and death.
Aidha, amesema kuwa hata wanaonusurika kifo wengi husalia na vilema vya maisha vya kimwili na kisaikolojia.
Punde mtazamaji, tutakuletea makala leo hii. Tunaelekea huko nchini Uganda tukimulika namna gani wanawake wanavyoweza kunufaika kupitia sekta ya mafuta. Usiondoke.
And influence your work. And before I tell it
Na sasa ni Sudan Kusini ambapo baada ya dhiki ni faraja, wakazi wa eneo hilo hususan katika mji wa Wau wameanza kupata msaada ikiwa ni mwaka mmoja tangu kukatwa kwa mawasiliano, yaani ubovu wa miundombinu. Florannducha anatujuza zaidi.
Kwa muda wa mwezi mmoja sasa, shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na wahamiaji IOM limefanikiwa kurejelea utoaji wa msaada na huduma za kiafya katika eneo la Greater Bagari lililoko kusini mwa mji wa Wau. Eneo hili lilikuwa halifikiki kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja, na kutokana na kuwepo kwa mwanya sasa kufika maeneo hayo miezi kadhaa iliyopita, shirika la IOM limeweza kuwafikia na kuwapa msaada watu waishio mbali na maeneo hayo.
Misaada ya kiutu katika eneo la Bagari ilisitishwa wiki kadhaa tu baada ya kutokea kwa mgogoro wa kisiasa nchini Sudani Kusini mwezi Juni mwaka 2016. Watu wa eneo hilo, hususan waliopoteza makazi na wenyeji wao, walikosa misaada ya lazima katika miezi iliyofuata, na wengi walilazimika kutorokea maeneo ya ndani zaidi na hasa msituni kutokana na hali mbaya ya usalama na vurugu. Afisa wa afya wa IOM anayekaa eneo la Wau, Dr. Mary Alai, amesema ingawa baadhi ya familia zimeanza kurejea majumbani kwao, lakini watu wengi wanaokadiriwa kufikia 40,500 bado wako katika maeneo ambayo ni vigumu kuyafikia yaliyoko mbali zaidi.
Kama nilivyokuahidi awali, sasa ni makala na mpisha hapa John Kibego.
Bibi tunaweza tokea hivyo tu.
Mafuta gakurugira
Ni hoja kuhusu manufaa ya sekta changa mafuta kwa wanawake.
naitwe nitugobora.
Tunavyozungumza, ujenzi wa bomba la mafuta la Afrika Mashariki kutoka Hoima, Uganda hadi Tanga, Tanzania umeshika kasi, huku mapipa bilioni 6.5 ya mafuta yasiyosafishwa yakiwa yamethibitishwa kuwa chini ya bonde la ufa la Ziwa Albert. Kwenye uzinduzi wa bomba hilo hivi karibuni nchini Uganda, Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli alikuwepo.
Wananchi wa Uganda na wananchi wa Tanzania wanataka kuiona hii project. Kwa ndugu zangu, hii ndiyo opportunity ya kutengeneza pesa. Msikae pembeni kawa watazamaji.
Hatimaye ujenzi huo unatarajiwa kuleta maelfu ya ajira na fursa za biashara, kando na kufungua fursa za fidia kwa wanaomiliki mali zitakazoathirika. Je, mwanamke atafaidika na fidia hiyo kulingana na mifano ya awali?
Unaona pesa mingi wanapata kwa compensations kwa dongo na kwa bilimwa wa bibi hapana iko na uwezo kwa maneno ya dongo.
Fidia. Alice Kazimura huyo ni kiongozi wa chama cha kutetea wanawake BUWODA. Hata fidia kwa mazao ya kilimo yaliyokuwa yamepandwa na wanawake.
Wanataka wagaone kwa pesa hii, ndio kwa sababu ndio wanunua dongo mwenye wa bibi natoa hii kilimo hii.
Umesema fidia wanawake hawakupata pesa. Wewe visa hivyo umeviona vilikuwa vingi sana kwenu huku.
Wengine walikuwa bibi ingine na pesa hii, wengine walikunywa pesa hii.
Hivi sasa kuna fidia inayosubiriwa Kasenyi Bulisa.
Tena hii ya Kasenyi ndio iko wazi. Wa bwana ndio iko mingi na dongo yao Kasenyi.
Kuhusiana na upatikanaji wa ajira kwa wanawake, Kazimura anasema
Na wanawake sehemu za Bulisa wenye wanasoma iko kidogo. Tena kusoma mwenye au napenda wanaweza pana kupata kazi ya hard labor. Wabibi pana huwezi kazi hii.
amepata matumaini kutokana na juhudi za serikali na makampuni ya mafuta.
Lakini mzuri yake hii sawa hii unakozatia msomo. Tuko tunasomesha wabibi ndio wapate kazi nyingine nyingine. Mwenye au na uzi tapo pesa ya nani ya oil. Sasa kipindi ya kuuza uza.
Kuhusiana na suala hilo, Robin Akusemererwa amejinufaisha kwa njia isiyo ya moja kwa moja katika sekta mafuta.
I have benefited to a small extent.
Nimefaidi kwa kiasi kidogo, kwa sababu ninajua kufanya kazi za mkono kama kutengeneza begi za shule na begi ndogo ndogo za wanawake.
I know how to do handwork, produce school bags, handbags for women.
Najua hata mbeleni vinaweza kunisaidia zaidi, sanjari na idadi ya wanaokuja kwa shughuli za mafuta.
I know they can help me, as in very many people are interested in coming in oil line.
Wakiona vipya watakuwa wakinunua.
We will be seeing new things.
Anatoa maoni kuhusu jinsi wanawake wanaweza kunufaika moja kwa moja kwa kupata ajira.
To take more interest in training ladies on how to do the job men can do, like driving.
Inapaswa kuchukua kwa uzito suala la kusaidia wasichana kufanya kazi zilizozoeleka kufanywa na wanaume kama vile udereva.
Those past days, ladies could not do such jobs, but as per now, can
Zamani wanawake hawakuwa wakifanya kazi kama hizo, lakini sasa inawezekana.
Ujumbe huo unaendea serikali na kampuni za mafuta.
do it.
Richard Kajura ni afisa wa mradi katika shirika la kutetea wanawake katika eneo la Ziwa Albert la Kwado.
Wanawake faidika kidogo, isipokuwa loss kabisa, kwani bwana yao kama wanafanya vile wanarudisha kiasi nyumbani, lakini mwenye hakuna na bwana ama pana faida.
Asante John Kibego kwa makala hiyo kutoka Uganda. Hapana shaka wanawake watazidi kuchanua katika sekta ya mafuta na kukuza kipato. Nam, hivyo ndivyo tunakamilisha jarida kwa leo. Kwa niaba ya mwandaaji Patrick Newman, mimi ni Josphmsami na kutakia kila la heri kutoka hapa New York. Tafadhali endelea kutufuatilia. Asante.